Hello, hello, my people. Finally, finally, Kiwete ameonekana. Finally, Kiwete wa kupigwa na risasi ameonekana. Na ameonekana kabisa, anakanyaga kubwa kubwa. Hey. Nyi watu mtanimaliza. You people, you will finish me all. Yani bado hatujaachana na Kiwete. After scooping money from Senior Dave, baada ya kuchiribikishia maelfu ya mapesa kutoka kwa Senior Dave, Kiwete ameamua kusimama na akatembea. By the way, hii dunia iko na maneno. Hii dunia iko na maneno. Ndugu zangu, kabla hatujaendelea na video hii ama kabla hatujaanza, maana ndio tunaingia na hapa sasa, kuna mambo mapya juu ya Kiwete. Kiwete yule mmoja ambaye tulikuwa na yeye, natumai munafahamu. Ninapoongea kuhusu Kiwete mnajua who am I talking to? Who am I referring to? Ameonekana finally. Kile kitu ningependa ndugu yangu, weka kwanza like kwa hii video tafadhali. Kuweka like is just for free. Weka tu like tukisonga. So baada ya kupata mapesa, maelfu ya mapesa kutoka kwa Senior Dave, finally ndio tunakuja kurealize kumbe miguu hata kama imepigwa na risasi, pesa zinaweza zikameza hiyo miguu. Within a very short period of time, miguu imemea na Kiwete akasimama akatembea akaenda zake. Yani najaribu kuangalia hii scenario, ninaona kama ile ya pasta fulani, sitaki kumtaja jina manake bado yuko hii Kenya yetu. Alikuja kwetu, sehemu ya kwetu, akawa anasema Mungu asaidie, muleta viwete, tutakuwa na mkutano mkubwa. Yaani kukatangazwa all over the town na kuambia kukasemekana viwete watatembea, sijui ni nini, wagonjwa watatibiwa, kila kitu venye huwa mnasikia zinatangazwa. Na kuambia kile kitu watu walifanya wa hii town. Hey! Watu walienda wakatafuta zile viwete. Kuna viwete vinakuanga hapa town vinajulikana kabisa, mtu fulani ameishi kuwa kiwete tangu miaka na miaka. Wakaletwa wote, yani wakakusanywa, kukusanywa properly, wakaletwa. Hey! Stadium ikajaa. Wacha pastor aanze kurusha neno, wacha pastor aanze kuhubiri, wacha pastor achikaze. Kuna viwete viko hapa vilisimama kweli pastor alipokuwa anaviombea. Hey! Lakini zile viwete ambazo tunajua zimetoka kwa hii town ambao tunawafahamu, hey, hakuna hata mmoja aliyesimama akatembea. Tena I came to realize kumbe kuna pastors wengine pia wanadanganya. Wanakuja wanakuambia viwete watatembea, pesa inapochangwa, pesa ikichangwa, ikiingia, ikichaa, kumbe ako na viwete vyake wako special wenye wanaweza inuka na wakatembea. Na hao ndio viwete wanasimamanga na wanatembea. Wewe kama uko na kiwete chako ambacho unajua ni kiwete chako kweli, ngojea kisimame. Utangoja kuanzia leo, kesho, wiki ishe, uambiwe mwisho huna imani. That is it, my brothers. Sasa hapa nimeshuhudia kiwete mwingine mwenye amesimama na akatembea. Crutches akatupa mbali, miguu ikamea, akaenda. But my people, kama ni kuchezwa, Officer Charles ametucheza, amecheza kwa muda mrefu, na historia ya Officer Charles imeendelea kuchokora mambo mingi mpaka yale yenye hatukuwa tunajua. Sasa hivi tumesha kusha kuyajua. Ni jambo lenye lilipita tu juu kwa juu kidogo tu, lakini sasa Tumekuja kuangalia mpaka tumejua Officer Charles vile alikuwa anachuana vizuri kabisa na Ibrahim. Ni watu ambao walikuwa kimoja, ni watu ambao wanachuana na ni watu ambao walikuwa wamempangia Senior Dave deal. Wairi Senior Dave hajui kama ni deal anapangiwa. Deal ikapangwa. Kuna ile police station tulikuwa tumeonyeshwa na niliizungumzia hiyo police station in a certain video. Ile police station walituchukua, mimi nikaenda kuangalia, nikashangaa police station gani hii inakaa ni kama haitumiki tumiki. Umewahi ona zile nyumba mtu alijenga alafu akahama mashambani akaenda kuishi town? That police station ilikuwa inaonekana kama hivyo sasa. My people, usishangae mbona kelele. Kuna mawazimu wako hapa nje. Mawazimu wanapiga kelele, wanashangilia mpira. Anyway, wako sawa tu na sawa, wako na starehe sawa, wanashangilia mpira, sijui Chelsea na Man U. So my people, Officer Charles ni mtu mwenye walikuwa wanachuana na Ibrahim vizuri sana. Hapa sasa mambo ndio imechemuka, siri zote ndio zimeweza kujipuka. And that police station ambayo walimchukua Senior Dave ili aweze kuwaamini kabisa, wakaenda kukaa tu hapo wakafanya fanya tu hivi, ndio wakawa wamepewa wale maofisa wawili from that police station, na walikuwa hapo without the uniform. Ukiangalia the police station huku kando kando ya nyumba imemea nyasi, ni kama ilikuwa inatumika kitambo, lakini wakati huu haitumiki. Ama ilikuwa imejengwa ifanye kazi kama police station, but haijaanza kufanya kazi. Si unajua mambo ya serikali penye inakaa. Mnaweza mkasema kuna police station mahali hapa ikajengwa ikakaa hapo hata kama ni miaka mingine 10 ndio ikakuja kufunguliwa. Hiyo nyumba ilikuwa ni hivyo. So walichukuliwa hapo wakaonyeshwa na wao wakaamini this is the police station where Charles and the other goons wanakuanga. Kumbe ni porojo tu. There is nothing like that, my people. Seriously. Hapa sasa kama ni kuchezwa, tumechezwa tangu mwanzo mpaka mwisho. Kila siku kunapokuja mambo mengine yanatokea. Si kama vile tulikuwa tunaangalia tunasema Officer Charles alikuwa ni mzuri, ameanza kutucheza ile wakati amesema ameenda na manga peke yake. No! Officer Charles ameanza kutucheza from the beginning of the mission. Since akiingia kwa Senior Dave, bado Officer Charles anatucheza. But ni ile hatukujua na hatukumfahamu who is Officer Charles. That is it. Nowadays hata kutengeneza kakadi hivi, kuvaa sare ya polisi is not a hard work. Just simple, simple. Uniform siko tu zinatembea mitaani mpaka unashangaa what is this? My people, angalia mpaka jamaa akachangiwa mpaka simu. Simu. Tulituma pesa, si ulituma pesa wewe? Na watu wengine na wengine wakatuma pesa. Mimi pia nilituma whatever small I have. Nikasema chameni, huyo ofisa wetu, hey, the way nilikuwa nampenda. Hey. The way nilikuwa na feel ninapoona Officer Charles, yani nilikuwa nampenda kwa ile psyche yake ya kufanya kazi, kwa ile uwepo wake kwa Senior Dave na ile readiness yake kumsaidia Senior Dave. Hiyo kitu ilikuwa inanipa moyo mpaka mimi nasema jamani, tena akaibiwa simu. Oh, kuwa nata extra mile, tafutia yeye pesa, nunulia yeye simu. Hey, jamaa za kusanya pesa, jamaa amepata simu mpya. Jamaa ameenda kwa msitu, hata ile 40K yenye waliomba walikuwa wanajifanya tu hivi, yeye ako upande wa Senior Dave, kumbe bado yeye pia ni mmoja wa magoons. Ile 40K wakaenda kugawanya. Hey, and 10 2 million ikatoka.
Yaani huyu jamaa alikuwa amekula pesa mingi sana. Na acha tu hiyo. Kuna zile pesa zingine utapata Senior Dave alikuwa anamwambia, baada ya kunisaidia umenisongeza mpaka hapa mahali tumefika. Chukua kaka 10,000 na wewe weka kwa mfuko. Anafurahi akiendanga. Kumbe umudhanie siye ndiye siye. Hey, kwisha sisi. Mimi ninachua fika mafanisi wa Senior Dave wengi sana ambao wamevunjika moyo kama vile mimi pia nimeweza kuvunjika moyo na haya mambo yote ambayo yanaendelea. But my people, jambo moja ambalo nataka kukuambia, usife moyo. Na wewe Senior Dave, usife moyo. Press on. Press on. Itafika wakati mzuri, Mungu atakuwa ameleta ofisa mzuri, ama Mungu atamrudisha Senior DCI Fred. Maana I always believe in DCI Fred. Na kama DCI Fred alikuwa akutupe, basi angekutupa kitambo, si sasa hivi. But anyway, my people, tumwombee Senior Dave, maana kile chenye anapitia, hali yenye ako nayo sasa hivi, it's not friendly. Lakini Mungu yuko, atamuokoa. Kiwete yeye, wacha atembee. Sasa hata nasikia ni kama amefurahi, hata hayuko. Sasa ameenda, amepata miguu ya kumea na imetembea na ikamchukua lot of miles. Anaenda zake sasa, asija akapatikana. Anyway, my people, I love you. Mungu awabariki. Tukutane kwa hiyo video nyingine. Maana mimi niliwaambia Amanya Media, sisi sote ni mashabiki wa Senior Dave na tunasonga kusonga, lazima ukweli uweze kutembea. Mbarikiwe.